Yes, asante sana na uchambuzi wetu. Basi tuanzie pale nchini Marekani ambapo tunaambiwa kwamba Marekani imezuia ndege za kiraia kwenda nchini Haiti. Marekani imezuia ndege zote za kiraia kwenda nchini Haiti kwa mwezi mmoja, siku moja tu baada ya ndege moja ya Marekani kushambuliwa. Ndege moja ya Marekani ilishambuliwa ilipokuwa ikikaribia katika mji mkuu wa Haiti muda mfupi tu baada ya waziri mkuu mpya kuapishwa. Hatua hiyo ya mamlaka ya anga ya Marekani imefikiwa baada ya ndege ya shirika la Spirit ambayo ilikuwa ikiwasili Port-au-Prince ikitokea Florida kushambuliwa kwa risasi na kulazimika kubadilisha njia na kwenda katika Jamhuri ya Dominika. Hadi siku ya jana Jumanne, Haiti ilisalia kama ni taifa ambalo limetengwa na ulimwengu, wakati uwanja wake mkuu wa ndege ukiwa umefungwa na milio ya risasi ikiendelea kusikika katika maeneo mbalimbali. Waziri mkuu mpya ambaye aliapishwa siku ya Jumatatu amechukua nafasi ya Garry Conille ambaye aliteuliwa mwezi Mei. Na wakati hayo yakiwa yanaendelea, tunaambiwa kwamba takribani wa Ukraini 700 ambao wanaishi Ulaya wamesaini mikataba ya kujiunga na jeshi ambayo wamepewa jina la Ukraine Legion, ambao wanaundwa nje ya nchi hii, ikiwa ni kulingana na Wizara ya Ulinzi ya Ukraini. Ukraini imetangaza mapema mwezi uliopita kwamba imefungua ofisi ya mafunzo katika mji wa Lublin nchini Poland kwa ajili ya kuhamasisha wa Ukraini ambao wanaishi nje ya nchi kujiunga na jeshi hilo. Wizara hiyo imethibitisha kupitia katika mitandao ya kijamii kwamba ubalozi mdogo wa Ukraini katika jiji la Lublin umesainisha mikataba kundi la raia wa Ukraini ambao wanaishi nje. Ingawa hakusema kwamba idadi rasmi ya watu ambao wamejiunga, lakini imeongeza kwamba watu ambao wamejitolea walianza mara moja kupewa mafunzo ya misingi ya kijeshi katika kambi ya kijeshi ya Poland. Na shirika la fedha duniani IMF pamoja na Benki ya Dunia wanasema kwamba wataendelea kushirikiana na rais mteule Donald Trump. Wakuu wa Benki ya Dunia pamoja na shirika la kimataifa la fedha la IMF wamesema siku ya jana kwamba wako tayari kushirikiana na rais ajaye wa Marekani Donald Trump. Wakuu hao aidha wamesisitiza umuhimu wa kuzifadhili sekta binafsi katika nchi ambazo zinaendelea ambazo zinaathirika pamoja na mabadiliko ya tabia nchi. Mkuu wa Benki ya Dunia Kristalina Georgieva ameliambia jopo la wataalamu katika mkutano wa kimataifa wa mazingira wa COP 29 nchini Azerbaijan kwamba benki hiyo ilikwishafanya kazi pamoja na Trump huko nyuma na wataendelea kufanya hivyo tena. Mwanamama huyo amesema pia kwamba ana imani kubwa katika sekta za Marekani zitaendelea kuwekeza katika teknolojia ya kijani ili kuendeleza juhudi ambazo zimekwisha anza. Na wakati hayo akiwa yanaendelea, tunaambiwa rais huyo mteule Donald Trump ameteua wafuasi wengine wanakuambia wenye misimamo mikali nyadhifu kuu. Nasema rais mteule wa Marekani Donald Trump ametangaza wajumbe wapya katika serikali ijayo na anatarajiwa kumchagua Seneta Marco Rubio kuwa waziri wa mambo ya nje pamoja na Michael Waltz kuwa mshauri mkuu katika usalama wa taifa. Wateule hao wawili kutoka Florida watakuwa ni watu muhimu katika utekelezaji wa sera ya mambo ya nje ya Trump pamoja na Amerika Kwanza, ambapo rais huyo mteule ameahidi kumaliza vita ambavyo vinaendelea nchini Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati na kuepuka kuhusisha zaidi Marekani katika mizozo ya kijeshi. Trump, tajiri mwenye umri wa miaka 78 kutoka katika chama cha Republican, ameahidi kipindi chake cha pili madarakani kwamba kitaleta mabadiliko makubwa katika serikali ya shirikisho. Trump pia alimtangaza Tom Homan kuwa ni mdhibiti mkuu wa mipaka, akimpa jukumu la kutimiza ahadi yake kuu kabisa katika sera za ndani za kuwafukuza wahamiaji wengi ambao wasio na vibali. Mbunge Elise kutoka katika jiji la New York ni mtetezi wa Israeli, ameteuliwa kuwa ni balozi wa Umoja wa Mataifa, huku Lee Zeldin akiteuliwa kuwa ni mkuu katika shirika la kulinda mazingira la EPA ili kupunguza kanuni za hali ya hewa pamoja na uchafuzi ambazo zinaonekana kuwa ni vikwazo katika biashara. Wanasema wateule wa juu kabisa wakiwemo Elise Lee Zeldin pamoja na Marco Rubio kama waziri wa mambo ya nje watahitaji uidhinishwaji wa Seneti. Hata hivyo, Trump anatumai kukwepa uangalizi wa Seneti kwa kufanya uteuzi wakati Seneti ikiwa katika mapumziko. Amegeuza suala hili, anakuambia kuwa ni mtihani pamoja na utiifu, akisisitiza siku ya Jumamosi kuwa Mrepublican yeyote ataleta kuwa ni kiongozi wa Seneti lazima akubaliane na uteuzi wa kipindi cha mapumziko. Trump anajulikana kwa kudai utiifu kamili kutoka katika wasaidizi pamoja na wateule wake serikalini, ambapo wote walioteuliwa wakiwa wale ambao wamemtetea na kuunga mkono madai yake yasiyo ya msingi kabisa kuhusu udanganyifu wa uchaguzi baada ya kushindwa kwa Rais Joe Biden mwaka wa 2020. Uteuzi wa Marco Rubio unakwambia utaidhinisha mabadiliko ya ajabu katika uhusiano kati ya watu hao wawili ambao hapo awali walikuwa na uhasama wakati wa kugombea uteuzi wa urais wa chama cha Republican mwaka wa 2016. Rubio ambaye ana asili ya Cuba alianza kujulikana katika sera za kigeni kama ni mpinzani mkali wa serikali ya Cuba pamoja na washirika wake wa mlengo wa kushoto huko Amerika ya Kusini, hususan Venezuela. Kwa sasa Rubio ni mmoja wa maseneta ambao wanaikosoa vikali China, akijaribu kuzuia kampuni za China kufanya biashara nchini Marekani na kuongoza juhudi za bunge kuadhibu China kuhusu haki za kibinadamu, hususani kwa namna ambavyo inawatendea jamii ya wachache pamoja na wa kabila la Uruguay. Pia Tom Homan ametarajiwa kuwa ni mkuu katika masuala ya uhamiaji pamoja na mipaka. Aliwahi kuwa ni mkurugenzi wa muda katika idara ya uhamiaji pamoja na forodha ya ICE nchini. Pia wanakuambia Trump amesema kwamba Homan ndiye bora zaidi katika kudhibiti mipaka ya Marekani na atakuwa na jukumu la kuratibu operesheni kubwa kabisa za kufukuza wahamiaji wasio na vibali katika historia ya Marekani. Anasema Homan ni mtetezi wa muda mrefu kabisa katika ajenda za Trump ya kurejesha ukuu katika taifa la Marekani maarufu kama Make America Great Again. Trump amemteua Susie Wiles kuwa ni mkuu wa wafanyakazi wa ikulu ya White House, nafasi ambayo imehitaji uthibitishwa na Seneti pia. Warepublikani wanatarajiwa kuwa na wingi mkubwa katika Seneti na huenda wakapata wingi katika baraza la wawakilishi, jambo ambalo litampa Trump uhuru wa kutekeleza ajenda yake. Trump amemteua Lee Zeldin kuwa ni mkuu katika idara ya mazingira, akimpa jukumu la kufanya maamuzi ya haraka ya kufuta kanuni ambazo Trump anaamini zitanuia katika biashara.